Hata mimi niko hadi na namba na namjua na ananijua.
Kwa mother fake.
The same number yenye ulipeana ni yenye bado niko nayo. Same same number.
Huyo mama ya bwana yako ndiye alinipea namba yako.
Yeah. Akasema
So obviously ni watu wanajuana.
Na hiyo namba nilipea.
Akaniambia nichunguze juu kitu ya kwanza mamake aliniambia Jonte alimwambia mliachana.
Yeah. Lakini hatujui achana na Jonte.
Jonte aliambia mamake mliachana na yeye.
Hiyo yote ni uongo alikuwa anaongea. Cause mimi bado niko kwa Jonte na kama singekuwa kwa Jonte angenipata hapa kwake. Yeah.
Mko achana aje? Unakaa aje kwa kina kijana na ashaambia wazazi wake mmeachana, unakalisha matako hapo. Ungejiondoa.
Acha nikwambie, kukalisha matako ama nikalishe ma whatever, hiyo si issue, borake niko kwake na kama au wazazi badhaa sijaolewa na wazazi.
Mbona unajiforce kwa mwanaume?
Nimeolewa na Jonte?
Mbona unajiforce? Mbona unajiforce?
Hakuna pale najiforce kwa kijana. Juu kama ningekuwa nishajiforce kwa kijana ningekuwa nimeshamfuata niende nione place yenye alienda job. So no, I am forcing myself to Jonte. No love, I love her cause hajaienda na pesa zangu. Nothing.
Hiyo ni kujiforce. Juu mwanaume anakuambia hakutaki na mmeachana na unaendelea kukaa kwa uoni hadi wewe unabeba ujinga. Kwani uoni?
Sasa mkianza kuongeleshana hivyo, do you think tutasaidiana Mary? Tulikuwa tumekuja hapa si kupigana. Tulikuwa tumekuja hapa kujua Jonte ako wapi. Sawa? Tulikuwa tumekuja kujua Jonte ako wapi. Sasa nafika hapa mnaanza vurugu. Mary na Frida.
Yeah. Yeah.
Wewe unasikia aje bwanako? Bwanako mlikuwa mnakula pesa. Mama mlikuwa mnakula pesa yake na yeye. Ndio maana unamtetea.
Hakuna, mimi sitetei bwana wangu. Juu pia mimi namtafuta juu ya mambo zingine na zingine, kwa hivyo siwezi mtetea na like siwezi sema ako na pesa za Mary.
Mbona?
Mimi sijui juu bwana wangu hajai nipigia niambia ama niko na Mweru. Yeah.
Hajai kuambia. Hata mimi hivyo venye huku unajua hata mi hata aliniambia ako single. Sawa, na hana bibi hadi mtoto. So kwa maisha yangu you don't exist.
The same way that I am told you.
Hakuna shida. Lakini sasa nishajua ukweli. Whereby sasa wewe ama ni bwanako ama na, I want my money back.
I don't have a money. So hiyo yote ni kielele ya mdomo, anapeleka tu mdomo tu hapo juu. Pesa enda itisha huyo Jonte. Pia mi niko na nini, niko na huzuni sana juu cause Jonte hajaiolea mtoto wangu, aliniachanga nikiwa na ball. So even niko confused. Huyo anakuja kuniitisha pesa nitoa wapi saizi?
Wewe unajua na hufai kuitisha hiyo pesa.
He.
Juu si huyu si yeye mwenye ulipea pesa.
Sasa kama mi sikatai, lakini nyumba walijenga na kama si pesa yangu, wauze wanipee do.
Like nyumba tukijenga hiyo nyumba Jonte hakuwa ashatoka huku home.
Nyumba mlijenga na
Bado alikuanga tu huku home. So
Kwa hivyo mlijenga nyumba before aende Mombasa.
Yeah, before aende Mombasa.
Hakujenga na pesa yako. Hakujenga na pesa yako. Tujui kwenye Jonte alikupeleka pesa yako.
Sasa itabidi basi uendelee kumtafuta ndo anipee pesa yangu.
Wewe unataka aje?
Kama nampenda sana siampigie simu.
Simu yake siko mteja. Tumejaribu kumpigia.
Sasa tufanyaje? Mimi hakuna kitu yenye nitasema ama nifanye.
Na siku huko kwenye yako ni kwa Jonte.
Mimi nataka bwanangu.
Wapi?
Kwani huko kwenye kwake
Si unakaa kwa kina kwao
Nakaa kwake kwa Jonte.
Kwa Jonte.
Na kujangi.
Na kujangi.
Kwa hivyo unaweza uza hiyo shamba umpe pesa.
Siwezi urusha hiyo shamba nipe pesa. Siwezi. Mbona sasa niushe shamba yangu ndio sasa nipe huyo Jonte pesa? Nipe pesa mimi. Siwezi.
Kwani uliolewa na shamba? Shamba si ulipata kwao? Mtauza mnipee pesa yangu.
Siwezi uza.
Mtauza cha lazima.
Siwezi uza.
Cha lazima, si cha tafadhali. Tuacha tuone.
Tuone sasa. Yeah.
Unajua kiburi ikusaidii.
Mimi sina kiburi. Yeah.
Juu kama ni kuuza shamba mtauza.
Siwezi uza.
Si shamba ni ya Jonte.
Nauza aje? Na mimi nibaki wapi?
Kwani shamba ni yako?
Ama utuambie kwenye Jonte yako.
Mimi sijui place yenye Jonte yako.
Hata inakaa kama unamficha, labda hata unajua kwenye yako.
Mimi sijui kwenye yako. Pia mimi namtafuta bedha. Namtafuta. Pia mimi sijui.
Unakaa aje kama hujui kwenye bwana yako?
Kama ungekuwa unamtafuta, mi singekuja kuwafuatilia hii kesi.
Okay. Acha mdomo.
Alienda kitambo okay.
Okay.
Mtafuta, sasa ndio umeona umtafute.
Jonte?
Kama kawaida sasa nilivumilia, unajua sasa. Cause pia mimi nilikuwa najua bwanangu ako kwa kazi. Nimestuka sana kuona mkiniita mkiniambia bwanangu aliuza vitu za wenyewe. Yeah.
Na nikuulize, ndio useme hajai rudi, si ndio? Hiyo miaka yote tangu ende 2022, mbona hujaifikiria kumtafuta? Na ashikangi simu zako na alizima, mbona hujaifikiria kumtafuta?
Okay. Sijaifikiria kumtafuta juu hajai niimbia na kuniacha kama ameniimbia. Kwa hivyo mwenye aliimbiwa ndiye namtafuta, ndiye namfuatilia. So
Unge saa hii ndio unaona hata umtafute ndio akusaidie kulea mtoto juu umesikia namtafuta, si ndio?
Na mtoto ni wa Jonte.
Mtoto ni wake, so nafaa kumtafuta kabisa. Yeah. Juu nampenda.
Unapenda aje mtu ujue kama hata ako alive?
Nampenda. Yeah. Hadi ile siku nitaona nini kaburi yake tu iko pale. Yeah, nampenda bado.
But hatujui kama amekufa ama ako alive.
Hatujui, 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 hatujui. Pia mimi sijui.
Unaona aje sasa tu unaona aje? Should we involve police in this ama?
Any means possible. Hata kama ni DCI ama everything sasa.
Do you involve police?
Anything possible. I need my money back.
If that shamba is written na jina ya Jonte, you'll have to sell that shamba to pay back the money.
No, Ah, siwezi. Siwezi na siwezi. Siwezi.
Ama unaona aje? Juu this is complicated juu kama Jonte is nowhere to be found, how can we track this guy? Haujui rafiki zake, marafiki wake, Marafiki wake wanakwambianga aje?
Siwajui. Sijui waulizia. Cause mimi nilikuwa nafikiria bwanangu atarudi, ni vile simu yake iliharibika. So sikupata hiyo idea ya kwenda kuuliza mabeste zake ama amenionea yeye.
How do you stay? Utakaa aje ukisema simu ya bwana yako imeharibika, mtu anafanya kazi kwa Intercontinental Hotel, simu yake iliharibika aje? Hmm? So pia wewe you must be after something juu hakuna venye utakaa bila kujua bwana wako ako wapi for 2 years.
Mi nimerecover juzi na nishaanza kumtafuta, wewe na umekaa hiyo muda wote.
Okay, let me tell you. Singewahi mtafutilia juu nilikuwa nafikiria bwanangu tu atawahi rudi kama kawaida yake. Juu vitu zingine anazifanya tu saizi hajui nifanyia. So yeah.
Na umeenda kuripoti your husband is missing.
Mtu mwenye niliambia ni chief na mama yake. Yeah.
Wakasema aje?
Wakaniambia tarudi tu. Yeah.
Wewe atarudi tu, ati ni chief. Chief ndio uliambia?
Yeah, na mama yake.
Na mama yake anasema aje stories za hizi nini? Hebu turudi hapo tutoka kwa barabara. Na mama yake anakwambia aje?
Okay, ile kitu aliniambianga, aliniambia Jonte tu atajileta.
Ama mlikuwa mmekosana akienda?
Hatukuwahi kukosana na bwanangu. Yeah.
Then why should your husband disappear and get married to another woman?
Mi sijui hapo.
Ama alikuwa anafuata pesa?
Mi sijui hapo, maybe alikuwa anafuata pesa. Juu ajui niambia ama yeye ako na wife huko. Yeah.
Obvious angekwambia, wewe ungekuwa ni wewe umefanyiwa hivyo, ungekuwa unasikia aje? Ungekuwa ni wewe umefanyiwa venye huyu dem amefanyiwa.
Vibaya sana, but
Then why are you fighting?
I'm not fighting by that. I'm fighting for justice.
Which justice?
Ya bwanangu. Juu ndiye amekuja kunitajia yeye, akiniambia sijui amemuimbia pesa na from niolewe na bwanangu sijaiona amechukua pesa za mtu ama kitu ya mtu.
Lakini unajua tuko na proof that hizo vitu aliuza na pesa hatujui kwenye alipeleka pesa.
Kama sasa hamjui, sasa mimi nitajuaje sasa tena?